Hiyo mechi unayosema ya Cairo hiyo na mechi yetu ya hapa New Amaan Complex, zote mbili tumezichukua, tumezitia kwenye chungu kimoja,
Ndio. Ndio.
Ehe.
Kivipi?
tumezipika, tumezipika na zimeiva.
Ali, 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 Ali,
Yanga Afrika anakwenda robo fainali.
Ali, hapo sasa kuna swali gumu sana linakuja.
Naam,
Kivipi?
maswali magumu ndo mchezo wangu. Lete swali kaka.
Mmezipikaje pikaje? Manake kwenye kupika huko watu wanaweza kafikiri vitu vingine. Hebu tuambie.
Sasa sisi ni watu wazima,
Aha. Gonga meza.
wazima wanafanya hivi.
Sasa
Ehe.
Ngoja nikumalizie.
Eh.
Hauwezi kwa vijana Tanzania.
Fikisha pongezi zangu za dhati kabisa kwa injinia hicho anachokifanya, lakini kwa Yanga nzima.
Sawa.
Shukrani sana Lugano, huwa unatupongeza kwa mara chache, kwa hiyo lazima tupokee.
Okay. Ali,
Mimi mzee wa black and white Ali.
Ali, nimekuwa niki.
Yanga na FAR Rabat na JS Kabylie.
Yes.
Cairo kuna mechi ya FAR Rabat na Al Ahly, lakini chungu chake cha kupikwa ni kimoja.
Ndio. Eh?
Taifa hizo mechi mbili na Yanga atakwenda hatua robo fainali. Shehe, nazungumza mimi mwezi wa kwenda kufuturu, wewe unanirudisha nyuma mwezi wa kwenda kufunga.
Ndio. Okay.
Sisi tunakwenda robo fainali kwa kishindo Jumapili inshallah.
Insha.
Kunako Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM Young Africans tunafahamu tayari wako visiwani Zanzibar, just in case.
Yes. Lakini mwenye mamlaka na dhamana ya eneo la habari mawasiliano, meneja wa habari na mawasiliano, afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam nini Yanga
Ndio.
Young Africans.
Afrika, Ali Shaban Kamwe tunaye moja kwa moja hapa 92.5 Sports nini Knockout.
Knockout.
Ali,
Naam, Ali.
assalamu alaikum shah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifah.
Alhamdulillah.
Sawa. Mema tunayatakia heri klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ambayo inatarajiwa kuwa na mchezo wake wa kumaliza makundi pale Zanzibar Guantanamo, ndio?
Ndio.
Ndio.
New Amaan Complex, na tumeona taarifa kupitia mtandao wa kijamii kwamba kikosi kimekwisha elekea Zanzibar. Kipi ambacho msikilizaji wa Mjini FM 92.5 anapaswa kukisikia sasa hivi, Ali Shaban Kamwe?
Cha kwanza ambacho msikilizaji wa Mjini FM anapaswa kukisikia sasa hivi ni kwamba Young Africans Sports Club imefika Zanzibar na Jumapili Young Africans Sports Club itakuwa ndani ya dimba la New Amani Complex au Guantanamo Bay, na sio tu kwamba Yanga inakwenda kutafuta nafasi ya kufuzu robo fainali.
Ndio. Sawa.
Yanga inakwenda kufuzu robo fainali kwa kishindo.
Inakwenda kufuzu robo fainali kwa kishindo.
Kufuzu kwa kishindo. Kufuzu, amefuzu Stade Malien, anagonga wasiojua, anakwenda robo fainali. Young Africans Sports Club anakwenda kufuzu kwa kishindo kwa sababu yupo kwenye kundi gumu, anakwenda kuchapa vigogo na anakwenda kuchukua tiketi ya kwenda robo fainali siku ya Jumapili.
Ndio.
Kwa hilo ni jambo la muhimu ambalo wasikilizaji wenu, wachambuzi hapo, mnatakiwa mliweke kwenye vichwa vyenu kwamba Yanga anakwenda kufuzu kwa kishindo.
Ndio.
Inakwenda kuwa stori kubwa Afrika. Young Africans kutoka Tanzania kwenye kundi ambalo lilikuwa la machampioni watatu wa Afrika, Yanga Afrika na tiketi yake anaingia robo fainali. Machampioni wawili wamebaki, championi mmoja anakwenda na Yanga kwenye hatua robo fainali.
Ndio. Sasa swali la msingi ambalo sisi ambao wengine tunaweza kuuchambua mchezo wa labda Dar es Salaam Yanga Afrika versus Kabylie, si ndio? Inatupa tabu tayari Yanga labda tukaiona kwa mfumo wake, fomu yake, aina ya nyota mlionao, uhitaji wenu, mkiwa mnaweza kuhitaji jambo.
Ndio.
Tuna rekodi ya CR Belouizdad tunaikumbuka. Haya, tunamwona Pacome huyo hapa, assist 2, Mzize katupia, Dube kafanya yake 4-0 hizi hapa au 3-0. Haya, mchezo kule Cairo tunaichambuaje hali?
Na kule.
Sasa sisi ni watu wazima,
Aha. Gonga meza.
wazima wanafanya hivi.
Sasa
Ngoja nikumalizie.
Eh.
Hauwezi shehe ukawaza mwezi wa kufuturu kabla mwezi wa kufunga haujauona.
Ndio. Oho.
Vizuri eh.
Ndio.
Hiyo mechi unayosema ya Cairo hiyo na mechi yetu ya hapa New Amaan Complex, zote mbili tumezichukua tumezitia kwenye chungu kimoja,
Ndio. Ndio. Ehe.
Kivipi?
Ali, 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 Ali,
Tumezipika na zimeiva. Yanga Afrika anakwenda robo fainali.
Ali, hapo sasa kuna swali gumu sana linakuja.
Naam.
Kivipi?
Maswali magumu ndo mchezo wangu. Lete swali kaka.
Mmezipikaje pikaje? Maanake kwenye kupika huko watu wanaweza kafikiri vitu vingine. Hebu tuambie, tutadavulie kidogo hapo.
Sasa na vitu vigumu sio vya vichwa vyepesi kuelewa. Ukiona hujaelewa ujue kichwa chako ni chepesi.
Ala.
Nakwambia hivi, unatia kwenye chungu kimoja mechi ya FAR Rabat na Al Ahly, natia kwenye chungu kimoja mechi ya Yanga na JS Kabylie, alafu tunazipika vizuri, alafu zinaiva.
Ndio.
Zikishaiva Yanga Afrika amekwenda robo finali.
Kwa hiyo maana hiyo
Kitakuwa kizito, utanielewa hapo.
mechi zote mbili zinachezwa Zanzibar pale. Ya Cairo na ya Zanzibar.
Yaani hiyo mechi ipo, mechi ya Zanzibar Yanga na FAR Rabat na JS Kabylie.
Yes.
Cairo kuna mechi ya FAR Rabat na Al Ahly.
Yes.
Ndio.
Lakini chungu chake cha kupikwa ni kimoja. Taifa hizo mechi mbili na Yanga atakwenda hatua robo finali. Shehe, nazungumza mimi mwezi wa kwenda kufuturu, wewe unanirudisha nyuma mwezi wa kwenda kufunga.
Ndio. Okay.
Sisi tunakwenda robo finali kwa kishindo Jumapili inshallah.
Inshallah. Sasa taarifa ya kikosi baada ya kutua pale visiwani Zanzibar, Unguja pale New Amaan Complex, ni eneo ambalo utakuwa saizi wachezaji wanajua jioni kuna maandalizi ya hapa na pale.
Ndio.
Taarifa ikoje ya kikosi? Mzize tuliona ameanza kuwa na urejeo, ya watu wana kiu na yao kwa Attohoula bwana. Ndio.
Kama kuna bahati tumeipata ni safari hii.
Naam.
Vyuma vyote viko fiti, vyuma vyote viko fiti.
Hali
Umeshawahi kuwa we Justini, si una mke nyumbani?
Ndio. Mzuri alafu.
Umeshaona? Yes. Mashallah, mashallah. Tukifika katika mada hizo Lugano hawezi kuchangia.
Huyu bachela.
Analala panga huyo.
Ali, wewe umejuaje Ali? Ali umejuaje?
Huyu analala kama panga.
Vyuma vyote viko sawa, vyuma vyote viko fiti.
Sawa. Ndio.
Na Jumapili ambacho Pedro ametuambia mwalimu wetu, umeshawahi kuona kina mama wakiwa wanakimbizana kimbizana kwenye marejesho kutaka kulipa wale vile vikundi vinakuwa
Ndio.
Kausha damu,
hivi?
Wanakuwa wanapagawa balaa.
ndio. Anaforce mpaka apate hela.
Sasa tunataka tumfanye Mwarabu kwenye kumsachi matokeo yetu, dakika 30 jasho la ulimi ameshalimwaga pale.
I say. Du.
Tutakwenda kumsachi kwenye kila engo, ulimi utatoa jasho Jumapili, yaani
Ulimi utatoa jasho.
Kama wa mbwa.
zote, kwa sababu Profesa Pacome Zouzoua yuko fit.
Ndio. Huyu ambaye
Clement Mzize,
Babu.
anaitwa mzee.
Clementinho, huyu mzee tutaingia naye sisi pale.
Na mikongojo yake.
Clement Mzize, Clementinho yuko tayari kama chuma. Alafu tumeongeza risasi ya Muisraeli pembeni huku, anaitwa Buba Jammeh. Jamani, jamani, jamani,
Anaitwa nani?
Buba.
Buba.
Buba jamaa.
kama mmewahi kusikia story risasi inavyosafiri kwa haraka na mkawa hamjashuhudia, niwaambie ndugu zanguni, Jumapili mtakwenda kushuhudia risasi inavyosafiri kutoka kibendera kimoja kwenda kibendera kingine.
Ndio. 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 Okay.
Buba Jameni, sioni mimi mahala ambako Yanga Afrika itakwama isidumbukia hatua robo finali, sioni kwa macho yangu ya nyama haya.
Lakini ALLY Kamwe tusije tukakimbiana dakika za mwisho.
Na
Unajua mara baada ya mechi kiisha pale watu wanapotea ghafla na umeahidi makubwa.
shehe, wewe utakuwa unanikimbiza kunihoji muda huo, mimi nakimbia na wanayanga wenzangu, unaizunguka Zanzibar kwa furaha. Tunaandaa maandamano pale.
Lugano Israel anakuchagiza namna hii. Nini neno lako la mwisho Ali Shaban Kamwe kabla ya kuelekea visiwani Zanzibar, kwa sababu umeniambia huko njiani kuelekea Zanzibar, kwa wananchi wanataka kusikia na Watanzania wadau wa michezo na watu wa football kweli kweli.
Niwaombe mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Yanga Afrika, asibaki mtu huku bara. Yaani hii ni siku ambayo ikibidi njoo uangalizie mpira hata nje pale. Yaani uwanja umejaa, we njoo angalizie nje.
Okay.
Jana nafikiri mmeona clip moja mashabiki wa MC Alger wanavoiaga timu yao inakwenda South Africa kwenye mechi ya maamuzi.
Ndio. Sure.
Yeah.
Ile hamasa ndo tunayoitaka. Yaani ikibidi uwanja ujae na watu wawe nje, ili muda wote Mudathiri akiwa anakimbia ajue leo pasipoeleweka pasina pa kutokea.
Ndio.
Tunataka hamasa kubwa namna hiyo.
Ali Shabani Kamwe, tangu tumeanza kuzungumza leo hapo eneo lomtaja Mudathiri haya, basi umenikosha kweli kweli kaka.
Kosha.
Kaka, silaha ya vita hiyo.
Asante Ali bwana, Ali, sisi Sports
Hiyo silaha ya vita hiyo.
Kabla hujamaliza, sorry.
Knockout ya Mjini FM. Yes, kuna swali la mwisho hapa kwa Lugano hizi.
Kabla hujamaliza bwana Ally Kamwe. Kwanza mimi mzee wa black and white
Karibu.
niwapongeze sana bwana, nimemwona Rais Engineer Said akiwa yuko Cameroon. Senegal.
Senegal.
Bwana, mimi niwapongeze sana. Niwapongeze sana na najua kuna kitu ambacho ningehitaji maelezo kidogo kuhusiana na hicho, manake ni kitu ambacho kinakuja kuongeza vitu kwenye soka letu, hasa Yanga mna program ya watoto pale. Huenda kuna jambo ambalo linaenda kufanyika pia kwenye hilo tukio.
Yeah. Unajua watu wengi wamesahau kitu kimoja. Wakati president wetu anaomba nafasi ya kuiongoza klabu yetu, viko vipaumbele aliviweka hadharani kwa wanachama. Vipaumbele hivi kiachilia mbali kurudisha ukubwa wa klabu yetu Young Africans ndani na nje ya bara hii ya nchi yetu ya Tanzania. Tunaona tunachukua vikombe, tumeanza kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Alitoa ahadi nyingi nyingi, ikiwemo ahadi ya ujenzi wa uwanja ambao sasa hivi ipo katika hatua nzuri kabisa kwenda kuanza, na niwape tu exclusive hapo, Jumamosi inshallah patakuwa pana kikao cha kamati tendaji Zanzibar, na kikao hiki kitafanyika tukiwashirikisha pia wawakilishi kutoka GSM kwa ajili ya mradi wa uwanja.
Ndio.
Yaani Jumamosi tunakwenda kupata picha sasa stadium ya Yanga inakwenda kuonekana vipi.
Ala.
Hizi hatua zinakimbia haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo Jumamosi baada ya hicho kikao patakuwa pana mkutano wa waandishi wa habari. Ni vyema pia mngesafiri mngekuja mpate kujua undani wa hilo jambo. GSM watakuwa pale, Yanga Afrika watakuwa pale, mpate mwendelezo sahihi kwa nini kinakwenda kutokea kwenye ujenzi wa uwanja. Lakini ahadi nyingine ambayo aliitoa ni kuhakikisha anaboresha soka la vijana.
Bila ndio.
Kwenye uongozi wake Engineer Hersi Said anaweza kujivunia baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye programu ya vijana wamepanda juu, lakini bado tulikuwa hatuna msingi mzuri wa kutengeneza hawa vijana, sio tu watoke under 20 wacheze Yanga, lakini watoke kwenye mfumo wa vijana wa Yanga wasaidie pia taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kwenye project hii inakwenda sambamba kabisa na project ya uwanja ambao wanaijenga kuhakikisha kuna facility nzuri za vijana wao kucheza mpira. Kwa mfano ukiangalia Tanzania kwenye engo ya vijana, mpira unachezwa sana Tanzania, vijana wako wengi wanaocheza mpira, vipaji viko vya kutosha.
Kabisa.
Tunachokosa ni vitu viwili tu. Tunakosa miundombinu sahihi ya kuwakuza wa vijana, na cha pili tunakosa connection ya kuwatoa hawa vijana. Miundombinu sahihi kwa maana ya kuwa na training facility nzuri, gym safi, kumwandaa kijana awe product ya Ulaya.
Sawa.
Alafu akishamwandaa sasa unampa connection gani? Kwa hiyo engineer anazunguka sasa hivi, amefanya ziara hiyo Dubai, amefanya ziara hiyo South Africa, amefanya ziara hiyo pia Senegal, ambako Senegal ni miongoni mwa taifa ambao limefanikiwa sana kwenye kutoa vijana kucheza Ulaya. Sasa hivi unaweza kuangalia hatua robo finali ya CAF Champions League, huoni timu yote ya klabu ya Senegal ikiwa ina compete hapo. Lakini ukienda kwao wanakuambia mwezi tu uliopita kijana miaka 18 ametoka kumuuza Chelsea, miaka 18
Kabisa.
Yeah.
amenunuliwa na Chelsea kwa thamani ya dola milioni 2.5.
Yeah. Yeah.
Maana yake wenzetu wameinvest kwenye program kubwa. Kwa hiyo tunataka tupite kwenye hizo njia. Hizo njia shekhe, uzipiti kwa kufanya tu presi na mwenyekiti wa bodi, sio na nani wa bodi. Mwende pale mfanye fanye comedy, mambo yaende.
Sawa. Yeah.
Hizo ni hatua ambazo inabidi uende ukastadi, upate connection kwamba nikitafuta kijana hapa Tanzania, let's say nimemchukua Lugano kashaiva, connection yangu ya kumpeleka France iko wapi?
Na ndio. Yeah. Ndio. Okay.
Connection yangu kumpeleka England iko wapi? Hapo unakwenda kuchukua mawazo sasa kwa Generation Foot, watakwambia sisi Sadio Mane alivyokuwa hivi, sisi Papa Sarr alivyokuwa hivi, tulifanya hivi.
Sawa sawa. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo vyote hivi ni katika kusoma namna gani tunakuza pia soka la vijana Tanzania.
Sawa. Yeah.
Fikisha pongezi zangu za dhati kabisa kwa engineer anachokifanya, lakini kwa Yanga nzima.
Sawa.
Shukrani sana Lugano. Huwa unatupongeza kwa mara chache, kwa hiyo
Okay.
Mimi mzee wa black and white Ali.
Ali, nimekuwa nikisema siku zote tunajisahau sana kusahau taaluma yako pia. Ni mwanahabari, mwandishi, lakini vile vile ni mchambuzi mzuri sana, na umezungumza hapa kuhusiana na hizo program na nini.
Chambuzi ya.
Nikijazia hapo kuhusiana na Senegal, 1997 Baada ya kuisha 96 Olympic, Nigeria kuwa mabingwa wa Olympic golden medal, nakumbuka Marekani, Nigeria walibeba kina Nwankwo Kanu, kina Moka Chiamonike, JJ Okocha na wengineo, kina Uche Okechukwu, Sunday Oliseh. Senegal waliona wivu kwamba imekuwaje wenzetu magharibi wameweza. Waziri wa michezo, waziri mkuu wa Senegal wakamwita rais wa shirikisho wakati huo wa Senegal, wachukue watoto wote ambao wako kwenye academy za Senegal wale bora, iandaliwe tournament ya mwaka 97, wachukuliwe watoto under 16 wapelekwe Ufaransa kwa masomo maalum. Umeelewa vizuri eh? Na baada ya hapo ndo wakapatikana kina El Hadji Diouf, Kamara, Papa Bouba Diop na wengineo wale Fadiga ambao 2020, 2002 wakafika robo finali ya kombe la dunia. Kwa hiyo unaelewa jinsi gani wana mitaala mizuri katika kukuza na kuboresha vipaji vyao kuvipeleka Ulaya.
Sahihi, sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Ndio faida ya kuzungumza na mtu kama Justin Kessy, ubongo mkubwa mno.
Ah, umetisha. Basi mimi nashukuru, ngoja niwahi safari bwana.
Sawa, ubarikiwe sana Ali Shaban Kamwe.
Barikiwe sana bwana.
This is Papa Wow, the people's chairman.
Yes.
Yeah, I am.